Kuwa sawasawa. Dini yako haiwi sawasawa kwa sababu ya vazi ulilovaa. Lazima kitangulie kitu cha kwanza, lazima utangulie utu kwanza, lazima itangulie haki kwanza, lazima moyo wako uwe mweupe kwanza, ndipo unaleta mavazi kwa juu, unafunika kama kitambulisho cha kwamba kama nilivyousitiri mwili wangu ndivyo nilivyositiri roho yangu. Haleluya. Dini ya kweli imenyoka mchana, imenyoka usiku, imenyoka gizani, imenyoka nuruni, imenyoka kunapokucha, imenyoka kunapokutwa, imenyoka masika, imenyoka wakati wa vuli. Haleluya. Unapopongezwa usije ukawa unajihalalisha na kujiona basi ndo mzuri kwa kila kitu. Kupongezwa ni ili upate morali wa kufanya vizuri zaidi. Sio kila anayekupongeza basi umemzidi kila kitu, hapana, ama umemzidi katika kile anachokupongeza. Inawezekana mtu akawa anakupongeza ili akupe hamasa ya kwamba twende kimbia, ya kwamba twende kimbia, ya kwamba twende kimbia, kwa sababu wenzetu wale. Kwa njia hiyo nilikuwa najaribu kuwakumbusha jinsi wazungu walivyowaingilia na kuingiza ushetani. Wamewaachia livazi tu kwa sehemu kubwa, ndo wanakumbuka livazi, lakini kwenye mambo yote machafu utawakuta hapo, kwenye bao utawakuta hapo, kwenye draft utawakuta hapo, kwenye mipira utawakuta hapo, kwenye matusi utawakuta hapo, kwenye maneno machafu utawakuta hapo. Nasema dini iliyo safi haitambuliki kwa sababu ya vazi tulilovaa. Dini iliyo safi inajulikana kwa sababu ya mwenendo sawasawa. Hata dini yao maana yake na kusudi lake lilikuwa ni hayo. Mema, hebu nisome wenzetu wale wao wanaendelea kusherehekea wafahamu dini kabisa kabisa, sio mavazi marefu na kujifunika sura tu. Dini kabisa kabisa imechanganya vitu vingi. Usizini, usiibe. Mavazi marefu kazi yake ni kusitiri, kuonyesha ulivyousitiri moyo wako usifanye mabaya. Kwa sababu Biblia inaposema kwamba utakuwa uchi, haimaanishi uchi huu hapa kwanza. Cha kwanza inaonyesha uchi wa ufahamu wako. Yaani ufahamu wako utaruhusu kwanza kunena na kufanya mabaya. Haleluya. Uchi wa kwanza sio ule unaosema wewe sehemu za siri au sehemu za maziwa. Uchi wa kwanza ni maamuzi mabaya, matendo mabaya ambayo hata ujisitiri yabaki macho matupu, bado watu watasema hilo, huyo anayepita hapo ni mtu wa hovyo, ni mtu asiyefaa. Hii ni kwa sababu uchi wa mwanadamu sio vile unavyosema wewe unavisitiri. Hapana. Ukisitiri mawazo yako yakawa yanawaza sawasawa, yakawa yanaamua sawasawa, haufanyi vya kumuumiza mwingine, haufanyi vya kumwibia mwingine, hapo ndo unachukua na hijabu unaweka, unaonyesha kwamba hivi ndivyo nilivyositiri na moyo wangu. Lakini kuusitiri mwili wako kutoka juu mpaka chini, wakati ndani umejaa umalaya, ndani umejaa hila, ndani umejaa uuaji, nasema hiyo ni shetani aliyevaa kondoo, aliyevaa ngozi ya kondoo. Haleluya. Wenzetu wale watakapokuwa wanasherehekea, wenzetu wale waweze kufahamu ya kwamba sisi hatutafuti kuvaa mavazi marefu kwa sababu ndio atakayotambulisha haki yetu na utakatifu wetu. Wenzetu wale wafahamu ya kwamba sisi tunavaa mavazi marefu kama kitambulisho cha kwamba tumequalify, hatuna hila ndani ya mioyo yetu, hatuna fitina ndani ya mioyo yetu, hatuna wizi katika maisha yetu, hatuna roho mbaya na uuaji katika maisha yetu. Vazi pekee halitambulishi na kumaanisha ya kwamba dini yako ni sawasawa. Hapana, ila Zetu wale waweze kujua yako magaidi yanayojifunika kutoka juu mpaka chini na yanajilipua na kuua hata watu wasio na hatia. Hii ni kwa sababu utakatifu ama dini yako kuwa sawasawa. Dini yako haiwi sawasawa kwa sababu ya vazi ulilovaa. Lazima kitangulie kitu cha kwanza, lazima utangulie utu kwanza, lazima itangulie haki kwanza, lazima moyo wako uwe mweupe kwanza, ndipo unaleta na vazi kwa juu, unafunika kama kitambulisho cha kwamba kama nilivyousitiri mwili wangu ndivyo nilivyositiri roho yangu. Haleluya! Wenzetu wale watakapokuwa wanasherehekea waweze kufahamu ya kwamba ubora wa dini sio vazi tu kuwa refu. Wenzetu wale wawe wanafahamu, wawe wanajua ya kwamba usahihi wa dini sio vazi refu tu. Usahihi wa dini ni usahihi wa unayoyafanya. Kikosi kazi hatuwezi kuingia kwenye dini ya wenzetu wale. Hii ni kwa sababu wameweza vazi tu. Sisi tunaiga jema unaloweza kufanya yeyote. Jema lolote tunaweza kuiga, lakini mabaya yako hatuwezi kuyaiga. Mabaya yako hatuwezi tukaingia wazima wazima kwa mtu yoyote. Maandiko haya matakatifu yametaka tuige jema. Maandiko yametaka tuige jema kwa mtu wa aina yoyote. Si kana kwamba ukiwa na jema moja basi umequalify dini yako ni sawa sawa. Hapana, dini iliyo safi ni kujilinda na mawaa, ni kujilinda na mawaa. Jiepushe na zinaa. Huwezi ukawa dini safi unashinda kurukaruka kwenye ukahaba humo, ndio unaomiliki mipira, timu za mipira wamevaa vikaptula, vichupi vinaonekana, mnajiita dini bora. Dini bora daima inavaa kama mbingu zinavyovaa. Haleluya! Dini bora inasimamia wote wanaoitwa. Tunasali kwenye dini bora wapite kwenye mstari mmoja. Kila atakayesema ni kikosi kazi lazima avae kwa kujisitiri kwenye maeneo yote anayokuwepo, la sivyo umekiuka, umekosa vigezo vya kuwa kikosi kazi cha Injili. Kwa hiyo ingejitaka ijipambanue kwamba ni dini bora, basi idhibiti mapepo yanayokuwa yamevaa kimapepo mapepo humo barabarani, yanayocheza na kurukaruka. Sisi kikosi kazi, huwezi ukamwona mwimbaji wa Bongo Flava akawa ni kikosi kazi, mabinti vijana wanamshikashika matako akasema ni kikosi kazi. Dini ya wenzetu wale kama ni ya kweli, basi iwadhibiti malaya wanaocheza kwenye steji wakiwa uchi. Hapo hiyo dini inaweza ikawa ya kweli. Haleluya! Yakobo, Biblia inaamini kwenye dini. Sasa muje kwetu, mumejua dini ya kweli. Huko kwenu ambako tunaona chungu nzima wako uchi mabarabarani, huko kwenu ambako mchana kweli mnaweza mkaa kama mmejifunika funika, lakini usiku tunaona kakidole kamoja muko juu. Nimechukua wa kwako kama ulivyochukua wa kwangu, usione panauma na wewe sasa yamekupata. Hiyo ndio ikawe dini ya kweli. Dini ya kweli imenyoka mchana, imenyoka usiku, imenyoka gizani, imenyoka nuruni, imenyoka kunapokucha, imenyoka kunapokutwa, imenyoka masika, imenyoka wakati wa vuli. Haleluya, haleluya! Dini ya kweli cha kwanza, funika moyo wako, usiwe na hila wala Biblia inaamini kuna dini ndio. Yakobo 1 mstari wa 27. Kanisa zima sasa linaamini dini hii ndio dini ya kweli. Nani? Akina nani? Wapi? Tabia njema hizo ni tabia za zozote ambazo utaziona tabia za Mungu kwa mtu awaye yeyote. Biblia hii imetaka tuige, imetaka tujifunze, haijasema tukajiunge. Wenzetu wale wasikie. Akina Yohana waliokuta watu wanatoa pepo kwa jina la Bwana na hawaambatani nasi. Walienda wakasema, Yesu, tumewakuta watu wanatoa pepo kule, wanahubiri kule kwa jina lako. Yaani wanahubiri matendo mema, wanasema matendo mema. Wale Bwana tukawakataza, akasema hivi, wanaokusanya pamoja nasi wako upande wetu, sio nendeni mkajiunge kwao. Katika jema mimi hili utanivunja moyo. Katika jema analofanya mwanadamu wa aina yoyote nitalipongeza, nitaunga mkono jema lolote. Lakini wakati mwingine unapopongezwa usije ukawa unajihalalisha na kujiona basi ndo mzuri kwa kila kitu. Kupongezwa ni ili upate morali wa kufanya vizuri zaidi. Sio kila anayekupongeza basi umemzidi kila kitu, hapana. Ama umemzidi katika kile anachokupongeza. Inawezekana mtu akawa anakupongeza ili akupe hamasa ya kwamba twende kimbia, ya kwamba twende kimbia, ya kwamba twende kimbia, kwa sababu wenzetu wale. Kwa njia hiyo nilikuwa najaribu kuwakumbusha jinsi wazungu walivyowaingilia na kuingiza ushetani. Wamewaachia livazi tu kwa sehemu kubwa, ndo wanakumbuka livazi, lakini kwenye mambo yote machafu utawakuta hapo, kwenye bao utawakuta hapo, kwenye draft utawakuta hapo, kwenye mipira utawakuta hapo, kwenye matusi utawakuta hapo, kwenye maneno machafu utawakuta hapo. Nasema dini iliyo safi haitambuliki kwa sababu ya vazi tulilovaa. Dini iliyo safi inajulikana kwa sababu ya mwenendo sawasawa. Hata dini yao maana yake na kusudi lake lilikuwa ni hayo, lakini kwa sababu waliruhusu ufalme wa wazungu uje kama ulivyoko Marekani, ndio maana wanahangaika nayo, ndio maana imejaa hila, imejaa roho mbaya, imejaa wizi, imejaa uonezi. Lakini unakumbuka vazi. Nataka nikutangazie ya kwamba ubinadamu sio mavazi. Ubinadamu ni makusudio ya kuto kumuumiza mtu mwingine, ya kuto kuharibu kitu cha mwingine, ya kutoshiriki tendo lolote baya. Haleluya. Yakobo 1:27. Wenzetu wale wasikie. Ehe,
Yakobo 1 mstari wa 27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii.
ndio, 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 ndio. Mungu Baba sio Yesu. Hata tusigombane kwa habari ya Yesu na yule mwingine. Mungu Baba ambaye wote tunafahamu yuko Mungu Baba. Mimi sitaki kusema kitabu kipi ni cha kweli, lakini wote bila shaka kitabu chochote kinaamini kuna Mungu Baba. Kitabu chochote kinaamini kuna dini. Ila mimi nakiamini hiki tu. Acha akina Emmanuel Ezekiel wamenyoa, utafikiri vimbuzi na maraya wengi unapinga Biblia. Biblia haiungi mkono kwa sababu umeishika. Biblia inaiunga mkono kwa kuyaishi yaliyoandikwa mle ndani. Na ndio maana tukana unavyotukana bado hatupungui thamani. Kata klipu utakavyokata bado hatupungui thamani. Tulitumia Biblia kuvaa mavazi ya aina hii, kuondoa matabaka katikati yetu. Hakuna aliye bora kuliko mwingine.
Kuacha zinaa, tumetumia Biblia kuacha kujichua, tumetumia Biblia kuacha mazingira na makundi mabaya, tumetumia Biblia kuacha maneno mabaya, tumetumia Biblia kuacha zinaa, tumetumia Biblia kuacha kuvuta bangi, tumetumia Biblia kuacha kunywa mipombe, tumetumia Biblia kuacha makundi machafu. Haleluya. Wewe unatumia Biblia kwenda kushtaki CPCT ili Mbarikiwa uwawe, ili Mbarikiwa afungiwe, kwenda kushtaki Wizara ya Mambo ya Ndani inakusaidia kupiga kampeni za kutengeneza mazingira magumu ya Mbarikiwa. Hata hivyo haujafanikiwa, hautafanikiwa katika jina la Yesu. Na mshale wowote utakaorusha kwa nguvu na uwezo wa Jehova utakurudia mara saba yake, utakurudia kwa nguvu kubwa kuliko nguvu uliyotumia kuirusha, kwa sababu utakaposhindwa kutimiza makusudi yako maovu, Jehova ataugeuza mshale ule kwa sauti na nguvu ya malaika, utakurudia wewe na familia yako na kizazi chako na maaskofu wako wa CPCT na hao unaotaka kumshtaki Mbarikiwa kwao. Haleluya. Wenzetu wale wafahamu dini iliyo safi mbele za Mungu Baba ni hii. Mbele za Mungu
Baba ni hii.
wote, kwa Mungu Baba tunakutana, tunapishana huku kwingine huku, wala huku sitaki hata tushughulike nako, ila kwa Mungu Baba wote tunakutana. Sasa na kwenye dini wote tunafanyeje? Wote tunaamini kuna dini, si ndio? Wote tunaamini kuna Mungu Baba, si ndio? Sasa wewe kajisomee kitabu unachotaka, mimi nasoma hiki. Hiki ndio kichonifanya niwe na thamani machoni pako. Uanze hata kuzengea zengea. Uanze hata kuzengea zengea. Inawezekana mnatamani dini yetu. Wewe. Hiyo. Si mungeacha uzinzi kwanza. Munaoa idadi yoyote mnayotaka, bado mnazini. Kwa sababu nguvu ya kukufanya uache kuzini, hiyo nguvu kule kwenu haiko. Kule ndo haiko, kule ndo haiko. Huku sio tu tumeambiwa tuoe mmoja. Huku sehemu kubwa ya magwiji walioko humu hawakuoa na waliikatisha dunia kwa miaka ya aina yoyote pasipo namna yoyote ya taka. Huku unaambiwa ukishindwa kabisa, unaiona dini hii Biblia hii, ukishindwa kabisa, yani wewe ndo uliyeshindwa mpaka pa mwisho, oa mmoja. Wewe ndo umeshindwa, ya wewe ndo umeshindwa, oa mmoja. Hii ni dini ambaye waliouburuta ulimwengu huu, walioukokota, walioufanya mpaka leo, hata ukiwa dini nyingine ile unawachungulia, unasema ila jamaa lile lilikuwa dume, lile jamaa lilikuwa dume huko dini nyingine, lakini unachungulia unasema ila jamaa yule stori yake ile hata kama ni ya kutunga, yule alikuwa dume. Alafu nakuta sio ya kutunga, unajua kweli ni Isa, kweli ni nabii nani? Umesikia yule wakwao yule hakuoa, alioa mpaka kadogo kamiaka sio 10 sio 12, kamiaka mwenzao yule wakwao yule kuonyesha kabisa kwamba tamaa ilikuwa inamhangaisha, alioa mpaka miaka 9 sio 10.
Yesu asifiwe. Lakini sisi tuna jamaa, wewe mpe jina lolote, mwite Isakwisa sawa. Isakwisa hilo ni jina la Kinyakyusa, atakuja. Yaani hakuna utakapomkwepesha. Wewe mwite Isakwisa, maana yake aikwisa mwana wa Kiana, aikwisa unkurumba, aikwisa unkumburuka, aikwisa umwenekaja, aikwisa umwenekisu. Atakuja mfalme wa wafalme, atakuja komando, atakuja amiri jeshi mkuu, atakuja mhukumu wa haki, atakuja mwokozi wa kweli. Haleluya! Huyu wa kwangu utakapokuwa unamshushia hadhi, ndipo utakuwa unampamba sawa sawa. Unasema anaitwa Isakwisa. Haujakosea, haujakosea. Isakwisa umwana wa Kiara, Isakwisa mkurumba mwa wakurumba, Isakwisa unkumburuka, Isakwisa utata, Isakwisa uwakumwanya, Isakwisa rutondwa urwero. Atakuja nyota ya asubuhi, atakuja mfalme wa wafalme, atakuja mwokozi wa pekee, na kila goti litapiga na kila ulimi utakiri kwamba huyu ndiye Bwana. Haleluya! Ndio maana wa kwetu huyu bila shaka unakiri kwamba mabinti hawakumhangaisha. Mabinti wa miaka 10, 15, 20 hawakumhangaisha. Jamaa alikatisha duniani, mabinti wanapita kushoto na kulia, wanavaa vimini na sketi ndefu. Jamaa anapita anasema, mimi naona thamani yako ni kubwa kuliko zinaa, mimi naona thamani yako ni kubwa kuliko kuzaa. Huyu mwanaume yeye alipopita, wakapita kina mama anasema, heri matiti ulionyonya na tumbo lilokuzaa. Yeye akasema ni heri wale wanaosikia neno la Bwana na kulitii. Haleluya! Akasema saa inakuja mtakapoyapa pole matiti mlionyonya au yaliyonyonyesha na tumbo lililobeba mimba, kwa sababu mwanadamu ni zaidi ya mimba unayobeba. Mwanadamu ni zaidi ya watoto unaozaa. Wewe mwanadamu ulitoka kwa Bwana kwa mfano na kwa sura yake yeye mwenyewe. Yeye Mungu ni zaidi ya wewe kujifungua leba. Wenzetu wale, wenzetu, mimi ukinitafsiri vibaya, nitakapokuletea tafsiri utatafuta pa kujificha. Ukinitafsiri vibaya, lazima nikuache nimekunyosha. Hebu soma, dini iliyo safi ni ya wenzetu wale. Kwa mujibu wa Biblia ni ya wenzetu wale. Ehe,
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27.
ndiyo dini iliyo safi
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
kwenda kuwatazama yatima na wajane
kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao
katika dhiki yao na kujilinda na dunia
na kujilinda na dunia pasipo na nini.
pasipo mawaa.
Kwani hapa imetaja dini iliyo safi ni hii, kuvaa nguo ndefu toka juu mpaka chini. Maidi ya nguo ndefu utavaa kama kithibitisho cha kwamba ndani sina mawaa. Nguo ndefu utavaa kama kithibitisho cha kwamba wanawake hawanisumbui. Kwa hiyo naamua kujiwekea ubatizo wa kwamba mimi ni mtakatifu. Haleluya. Ndio maana sisi tunasema kama binti umewahi kuzini, Siku ya harusi hutavaa shera jeupe. Wenzetu wale wana ujasiri huo. Hutavaa nguo nyeupe. Unakuta mashera na kwao yako, lakini siku ya harusi wanapambana. Unakuta na wenyewe wamo na wenyewe. Hey. Haya, sawa sawa. Utakuta naye anavaa nguo ya harusi nyeupe, hata kama sio shera, lakini nyeupe. Kwa mujibu wa taratibu na mila na desturi za mbinguni, cheupe ni kitakatifu. Huko unakokuita ahera wewe, cheupe ni nini? Kitakatifu. Ndio maana unajaribu kuvaa nguo nyeupe, nia yake haikuwa ili onyeshe dini yangu ni bora, dini yangu ni bora. Nia yake haikuwa sio unaonyesha dini yangu ni bora. Vaa nguo nyeupe kuonyesha roho yangu ni nyeupe, mawazo yangu ni meupe, tabia zangu ni nyeupe. Haleluya! Ndio maana sisi wengine hatuanzi kupambana na nguo kwanza, tunaanza kupambana na njia zako kwanza, mawazo yako kwanza. Sisi tunachoita kuokoka cha kwanza ni kufanya U-turn matendo yako. Ndivyo Biblia inavyosema, zaeni matunda yapasayo toba, wapate kutubu na kuyatenda matendo yapatanayo na kutubu kwao. Cha kwanza ni kugeuka na kuanza kufanya tofauti na ulivyokuwa unafanya. Tunakutenga na marafiki waliokuwa wanakushawishi uwaze vibaya, unene vibaya, ufikiri vibaya. Tunakutenga na kazi iliyokuwa inakupelekea uibe, inakupelekea utoe rushwa, inakupelekea upokee rushwa. Tunakuwekea mazingira ya hapa na pale. Tunakufundisha kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tunakufundisha kwamba tulitoka uchi, tutarudi uchi, tukiwa na chakula na mavazi tutarizika na vitu kama hivyo, ya kwamba utaua ni pamoja na kurizika. Tunakuonyesha maandiko ya kila namna, tunakutoa kwenye tamaa za vitu na watu, unatoka kwenye shauku ya kuwa na lazima uolewe ndipo thamani yako ipande. Tunakwambia lazima utende mema ndipo utapata kibali kwa watu, utapata kibali na kwa Jehova. Sio lazima uolewe ndipo thamani yako ipande, sio lazima uoe ndipo thamani yako ipande, sio lazima uzae ndipo thamani yako ipande. Thamani yako inapanda kwa yale maneno ambayo Mungu alimwambia Kaini, ukitenda mema hautapata kibali. Kaini, kibali kinakuja kwa sababu ya kutenda mema. Utake usitake, utaheshimu tu, utapiga goti. Hata maandiko yanavyosema kila goti itapiga katika kwa jina hili. Sio litapiga kwa sababu jina lenyewe ni Yesu, hapana. Ni jina ambalo liliqualify, lilionekana katika njia ya haki, lilionekana katika mapito ya haki. Maandiko yanasema alijaribiwa na mabinti wote, lakini hakutenda dhambi. Alijaribiwa na pesa zote, lakini hakutenda dhambi. Alijaribiwa na vyeo vyote, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo wewe utaenda kupiga goti, ukizipigia goti tabia zilizokuwa zimequalify, zilizokuwa zimefuzu. Sio kamepita kwa miaka 12, kamevaa hii, kamejifunika toka juu mpaka chini, umeshavurugwa nako. Ngoja niwekemo kapuni nako nikaonemo vilivyomo ndani. Dini iliyo safi, dini yetu ndo nzuri. Wewe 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 wewe, soma maandiko vizuri, soma vitabu vya historia vizuri, soma vizazi vyote vya wanamageuzi wa kiwango cha juu sana. Hawakusumbuliwa na wanawake au wanaume, walisumbuliwa na mitazamo yao ya mageuzi ya haki katika jina la Yesu. Haleluya! Wenzetu wale nayo hii sasa, wenzetu wale nayo wasambazia.
Nayo wasamba ziage. Hey, barikiwa. Sasa kanisa lote, mjiunge huku. Wapi huko? Wapi huko shimoni? Wapi huko kwenye giza? Wapi? Wapi? Mchana siri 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 siri, usiku mimi ni mara ya kupita wote mjini, mimi ni mara ya kupita wote mjini. Nilichukua wa Diamond, nikachukua wa Bongo Flava. Tunawaona na huyu, tunakuona na yule, mnaoana mchana, vingine mnaenda kokote kufunga, mnaachania kokote, vingine mnachukulia popote. Kikubwa ukumbuke vazi refu ndo ukafike. Krek, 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 krek. Krek, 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 krek. Hakuna cha kreki wala nini. Ulio kreki ni moyo wako. Haleluya. Ngoja niachane na wenzetu wale. Ngoja niongee na wewe. Haleluya. Ngoja niongee na wewe.